Yaani swala ndo linazidi kuwa gumu, swala linazidi kuwa gumu, alafu huyo aliokuja inaonekana mambo anayaweza kufika kwenye ile nyumba tu, ukasema hapa pazito. Yaani kuingia na kuingia mlangoni tu anakwambia, yani anajitikisa.
Mambo yanazidi kuchanganya.
Unajua yule mtu ambaye anajiamini eh? Anajitikisa, alafu bonge la mtu ukimwangalia amenenepa kweli.
Mhm.
Kaja zake huko kasema, he, uje upate operation uvunjike mabavu utu uzima huu, rada zote ulizocheza miaka 70 asikukuvunja ujivunjike saa hizi. Hapa kuna jambo, kuna namna, hakuko hata sawa.
Umeshtukia mchezo.
E, yani kashtukia mchezo, yani yule mtu anaongea anaongea, na alipokuja pale, yani tunajua watu wana lile dukuduku bado hawajasahau kuanzia mtoto wao kafariki mazingira ya kutatanisha. Kumbuka wanaokuja pale wana familia, taarifa za misiba inayonitokea mimi wanazo.
Ah.
Kwa hiyo yani kuna taarifa namna fulani hivyo zile wanakuja kishari kabisa kibabe, tuje tu, yani watu wanakuja kabisa tushakujua, yani unajua kama kwenye roho zao wanakwambia tushakujua wewe na michezo yako. Unaelewa eh? Yaani watu wanakuja kifua mbele kwamba wewe tushakujua taarifa zako, kuna namna unafanya.
Yaani kama yaani wanakuja kukomesha mchezo.
Eh, yaani watu wanakuja kama kisharishari hivi.
Mhm.
Yaani alikuwepo Mswahili, unajua Mswahili haswa.
Mm.
Kufika na kufika kashukia sebleni, kachukua simu kaanza kumpigia ndugu mwingine yuko Tanga.
Mhm.
Kamwambia mimi ndo nishafika niko mjini hapa. Shoga uko wapi?
Mm. Mhm.
Eh, niko Tanga wewe, fanya uje hata sasa hivi bado kwa sababu walitokea Mwanza, maanake walifika asubuhi kama saa 4 saa 5.
Mm.
Kamwambia hapa nyumba lipo kubwa, sehemu ya kulala sio changamoto zetu. Wewe fanya uje mbele kuembele kue huko, ukimtafuta na mama Shania kama yupo njoo naye.
Mhm. Wanaitana.
Wanaitana sasa.
Mhm.
Tanga tu hapo kuna tatizo. Hebu fanya uje umuone mwenzi, yani wale kama marafiki, yani unajua wale marafiki ambao walikuwa wakaendelea wamekuja kwa kwenye mambo ya udijitali tena kwenye smartphone wamo, ni harusi wanachangiana tena.
Mm.
Tunajua ile mama mijanja mijanja.
Mabibi walogoma kuzeeka.
Eh, bibi hawazeeki, nakwambia unakuta lipostiki kapaka Emirates nyekundu, mdomo mwekundu, bibi kama anaondoka Abu Dhabi kesho.
Mhm.
Kampigia shoga yake, njoo muone anaendelea vizuri. Hawa muhimu msiba tumeukataa, wapo ndani kwangu wanaongea hayo, kumbuka. Yaani vile vijembe, yale maneno yote, yani yale maneno kwa kifupi naambiwa mie.
Yaani awamu hii msiba wameukataa.
Eh, yani awamu hii hatuziki, na hata ikitokea msiba hapa nakwambia ataliwa mtu nyama, hazikwi mtu. Wenyewe wanajiongelesha pale wako sebuleni kwangu, wamekaa wamejizalagua zalagua kama pumba lililoanikwa la msukule.
Mhm.
Mhm. Mimi jana nilipo nyumba ilikuwa imejaa kwa sababu kumbuka tuna mwali.
Mm.
Alafu nyumba mpya, kwa sababu kule sasa siwezi ukamchukua mama mkwe ukampeleka kwa vijana wako tena kwa wajukuu zake, na katoka hospitalini, si lazima uwe naye karibu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kashukia nyumbani tena makazi mapya.
Mhm.
Ushaona eh?
Ndio.
Mhm. Kwa hiyo pale walivyo, yani watu wametanda lala ndani, wametanda lala, nakwambia, yani watu wanaongea ongea, watu wanaongea ongea.
Mm.
Umeona yule msichana wangu anatumwa kama kavurugu, akapikia hiki hajamaliza kupika hiki, hata kipikwi vile. Leo watoto wa siku hizi hadi kupika inawashinda, kazi ni misimu, yani ndani kumejaa uswahili, chuki, husda, yani watu wamekuja na jambo lao, sio kumsalimia mgonjwa.
Walikuwa wamekupania.
Eh, wamekupania. Alafu kumbuka, si unakumbuka toka kule msibani tulivyompeleka yule mwanaume kuzikwa, si unakumbuka mimi nilibidi niondoke nikafanya jambo langu. Kwa hiyo niliondoka hata msiba hujaisha, na kitendo cha wajukuu kukataa kubaki kwenye familia ya baba yao, na wenyewe lile wanalo.
Mm. Mm. Okay.
Eh, yani wanalo, yani kwamba baada ya mambo yote yaliyotokea, wale watoto wakaulizwa watakuwa baki na kwa bibi zao huko, kwa baba zao wadogo, kwa wajomba wa nini, watoto si walikataa wakaambatana na mie.
Aha.
Kwa hiyo toka kipindi kile hatujui kukutana tena na wale ndugu, tumekutana na msibani, ndio wanakuja pale sasa kumsalimia mama mkwe baada ya kupata ile sukesuke na kufanya operation.
Aha.
Ushaona hivyo, watu pale wamekuja na mengi,
Ya moyoni.
watu pale wamekuja na mengi, watu wana husda, watu wana yaho kwenye roho.
Mm.
Nilivyoona pale uswahili uswahili, basi nikamwambia mama mkwe, mie kesho tena nitakuwa sipo, mimi tutaonana jioni mamangu, naenda kazini.
Mm.
Hiyo kazi mpaka kumwacha mkwe ndani anaumwa kazi gani? Hiyo kazi utapumzika ukifa, na naambiwa mie tena.
Mm. Mhm.
Hiyo kazi manake kupumzika ufe. He, watu wenye kazi zao. Haya mwaya nenda, usingekuwa na hiyo kazi tungekuja kukaa jumba zuri kama hili.
Maneno, madongo.
Maneno yani maneno ya shari, maneno ya shari, watu wanataka watu wanatafuta jambo.
Mm.
Ushajua mtu akiwa anakutafuta jambo mtu anakuwa anakutafuta jambo anakutikisa, anakutikisa ujae kwenye mfumo wake.
Ndio. Mm.
Ushakuwa unanielewa sijui.
Wanataka upaniki,
Be?
wanataka upaniki.
Yaani wataka ni paniki waongee sasa, waongee mambo yao, waongee. Lakini na mie si nishakuwepo na akili, najua hawa wanawashwa kumpwa, wanataka mimi niongee hapa mambo yawe mengi.
Mm. Aha.
Na mie tena kutaka kulikuza jambo sitaki, si nishawajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kulikuza jambo kuleta matatizo mie pia sitaki, nataka amani.
Mm.
Basi sawa, nenda mwali wetu nenda, tubaki na nini pia tujizagamue kama mwanetu hapa hayupo, kuna kingine kilichobaki, tukalie misofa vilivyo kwenye mafriji, ndo mshahara wetu unaobaki, mwanetu sie sikashakuwa mboga. Yaani wanaongea live hivi hawapepesi jicho.
Mhm.
Bibi ndo anasukutuliwa dawa, anaogeshwa dawa.
Mm. Mhm.
Mashoga wa Tanga wakafika kama saa 3 hivi naenda saa 4.
Mm.
Msichana akaniambia, dada, wamekuja wageni wengine watatu, changanya na wale waliokuja wawili na binti, watu 6 wageni, kitu ambacho mimi kukaa na watu wengi ndani kwangu hivyo nilikuwa sijawahi.
Mhm.
Wamejazana wenyewe, ndo wanaingia jikoni wenyewe, ndo mtu wa Tanga sijui katumwa njoo na vitu gani kabebelea baba mwingine onda na za paketi hatuwezi sisi, washaenda kununua hadi mbuzi
Aisee.
na wanajikunisha nazi, yani mambo yashakuwepo ni mengi. Nikatoka zangu kazini nikafika pale, mamkwe vipi, safi. Kwanza kataka nisirudi, Aziza akanipigia simu akaniambia funika kombe mwanaharamu apite, mpenzi rudi nyumbani.
Mm.
Nitaka kabisa nisifike niende nikalale kwa mwanangu kule.
Mm.
Nikasema lakini haya itakuwa picha mbaya, huyu mama anaumwa kweli alafu asirudi. Alafu kumbuka ni mtu ambaye ulikuwa umeolewa ndoa kabisa na mtoto wao.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Itakuwa sio kitu kizuri. Basi mimi nikapita kwa mwanangu nikamwambia, he, sasa kule ndo kumecharuka, wamekuja wataalamu masangoma wengine mashankupe, mashankubibi amekuja pale ndani, sijui hata hilo swala linatokea vipi.
Ndio. Mm.
Kila leo usiku nakwambia unakuta bafuni kule msichana akaenda kufanya usafi anakuta mbegu, mtu anaogeshwa dawa.
Mhm.
Anakuta kuta majani, maungaunga mengine meusi hayaeleweki, yani swala linazidi kuwa zito siku hadi siku.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Aziza yupo na katoto kake kama kawaida, ananyonyesha vizuri, hana changamoto.
Mhm.
Yani kwa upande wa Aziza Mwenyezi Mungu kamsaidia, hana kitu ambacho kinamsumbua.
Mm.
Sasa siku zinavyozidi kwenda, si ndo matatizo anaanza kumpata ile, kwa sababu kafara haijatolewa.
Mm.
Katoka zake hivi juu, kwa sababu alikuwa na saluni, ana saluni hizi za massage za nini, kipindi zimeanza kunini, ehe, baba shop kubwa.
Baba shop. Mm.
Ametoka zake pale jioni kwa ajili ya kwenda kuangalia nini na hesabu na vitu gani, apite kwenye maduka yake sasa afunge arudi nyumbani.
Mm.
Ilikotokea gari ya tenki ya mafuta
Mhm.
ikamfumulia mbali. Ajali ile gari imebondeka bondeka kiasi kwamba ukiambiwa mle mtu katoka mzima, basi utaona basi katoka mzima tu, roho inadunda, lakini sehemu nyingine zote ziko nyanga nyanga, lakini ikatoka hana mkwaruzo. Gari likuja kubebwa pale na nania kwenda yaani ile gari huwezi kupeleka gereji. Yaani useme tu ipeleke, haiwezi kunyosha ile gari, imefinyangwa finyangwa, imefingirika fingirika, katoka mzima.
Haifai.
Nikamwambia
Yaani gari haifai.
haifai, imebongolonyoka bongolonyoka, kagongwa na tenki ya mafuta mataa, fikiria
Aisee.
mataa kabisa, yani mataa katulia na haraka, taa zimeruhusu, kaingia gari ilikotokea mafuta haifahamiki, imemsukumia kule, gari imepinduka pinduka, gari imebongoloka bongoloka, haieleweki. Alafu gari ndogo ya chini, ukija ukiambiwa hii gari, ukionyeshwa hivyo, ukiambiwa mtu aliotoka humu ndani mzima anaongea uamini, katoka mzima. Nikamwambia hiyo inaitwa woni, watu wako serious na swala lao, litakupata jambo.
Yaani hilo ni onyo.
Ehe, mimi namwambia hilo hapo litakupata jambo, tena jambo zuri tu litakupata kama hilo swala halitotimia kwa haraka.
Yaani hapo ni kama amekumbushwa bwana, kuna kazi.
Shamfahamu eh? Ehe, nikamwambiaje, kama ulikuwa unafikiria kuna mambo ya masihala, kuna mambo ya ujana ujana, kuna mapiano kwenye hela za watu, acha
Mm. Mm.
fanya utavyofanya hilo jambo litimie. Babu kamwambia huyu mtu mzito, na huyu mtu mzito kwa ana ulinzi wa mizimu ya kwao huko,
Mm.
umeona?
Mhm.
Ana ulinzi wa mambo ya kwao huko, haitokuwa rahisi kama unavyofikiria. Huyu mpaka mtengenezee dawa, dawa nzito. Dawa yenyewe naenda kuambia anaenda kuichukulia wapi, anatakiwa aende Msumbiji.
Babu Huyo babu wa Iringa anatoa hayo maelekezo.
Akaja akaniambia ule mzee kaniambia kwamba itakuwa ni zungumkuti kumtoa, na kitu kingine yule pale hakuna anaofahamu majina ya mama yake. Ushamfahamu?
Mhm.
Hakuna anayejua majina ya mama yake, na ni ngumu sana kufanya jambo lako kama hujui majina ya mtu ya mama yake mzazi. Jina la baba halina nguvu, kwa sababu baba anaweza akawa akazingiziwa mtoto, lakini jina la mama ndo lenye nguvu kwenye mambo.
Okay.
Lakini ukijaribu kumuuliza jina la mama yake lazima akuulize wewe, muulizie mama yake wa nini? Akutajii. Kwa hiyo sana sasa ninaenda kwa kitaalamu, lakini tena kipengele kingine inatakiwa yule juu chini aongee, ataje jina la mama yake.